Ni Habari Kwanza.
Shukran za dhati kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, ambapo kila siku unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia kama huja subscribe YouTube account yetu, subscribe hivi sasa uzidi kupata taarifa nzuri zaidi, lakini pia breaking news hapa na pale, entertainment news, gossip na habari zingine nyingi sana unaweza ukazipata kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Yes, sasa wakati sukari ikiendelea kuwa bidhaa adimu katika baadhi ya maeneo mbalimbali nchini, sasa serikali imesema haifahamu inapofichwa kwa sababu ipo ya kutosha. Hayo ni maneno ya serikali, lakini pia imesema kwa sababu ya sintofahamu hiyo wameandaa mpango mkakati kwa kuanza kusaga inapofichwa sukari hiyo kuanzia Jumatatu. Waziri wa Kilimo Japhet Usanga alieleza na kusema kwamba kinachofanyika ni uhuni kwa sababu sukari ipo ya kutosha, hatuna uhaba wa sukari nchini, alisema Usanga. Lakini pia anaendelea na kusema kwamba kwenye maduka ya jumla hakuna uhaba wa sukari na inauzwa kwa bei elekezi, hali inayoifanya serikali kushindwa kufahamu sababu ya bidhaa hiyo kutokufikia wananchi, lakini kutokuuzwa kwa bei elekezi. Aliendelea na kusema kwamba hatujui kwa nini sukari iuzwe bei ya juu wakati ipo ya kutosha. Tutapita duka kwa duka kwa ajili ya kufanya ukaguzi na kubaini wale wote ambao wanaoleta fujo kwenye bidhaa hii. Alisema kwanza wataanza na mkoa wa Dar es Salaam ambapo kuna bandari inayoshusha bidhaa hiyo, hivyo hakukuwa na sababu yoyote ya kuwa adimu, yani sukari haikuwa na sababu yoyote ya kuwa adimu huko Dar es Salaam, sababu inaposhukia ni bandari ambapo iko Dar es Salaam. Lakini Usanga alisisitiza kuwa watapita katika maduka na maeneo ambako wanadhani kuwa bidhaa hiyo imefichwa na watafika katika mikoa yote nchini. Yes, lakini tukianza kuangalia baadhi ya maeneo mbalimbali ambapo tukianza na duka kubwa kabisa kule Dar es Salaam, Mlimani City, jana kilo moja sukari ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 2600, bei elekezi, lakini sharti ilikuwa kila mteja kununua kilo 2 peke yake. Yes, lakini pia kwa maeneo Mwananyamala Dar es Salaam, sukari ilipatikana katika baadhi ya maduka kwa bei ya shilingi 3500 hadi 4000 kulingana na matakwa ya muuzaji. Yes, lakini pia katika maeneo ya Tabata Segerea, sukari ilikuwa inauzwa kwa baadhi ya maduka ya shilingi 3500, lakini maduka mengine wanauza ikiwa imeshapimwa na kufungwa kwenye vifungashio tayari. Katika maeneo ya Kimara, sukari ilikuwa inauzwa shilingi 3500 katika baadhi ya maduka, wakati maduka mengine yakiwa hayana bidhaa hiyo kabisa. Hii ni Habari Kwanza 2020. Zidi kupata taarifa hizi kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza, lakini pia share taarifa hizi nzuri kabisa ambazo umezipata kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza na ndugu yako, rafiki yako wa karibu kabisa aweze kujipatia taarifa nzuri kama hizi ambazo umezidi kuzipata. Zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kusubscribe. Naitwa Peter Sawa the Gentle MC kutoka Habari Kwanza. Chao.